Lakini ni watoe mashaka kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Daktari, kazi yake sio kumnyanyasa mwananchi, kazi yake ni kumjengea mwananchi maisha mazuri. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine niwaombe kwamba beacon zile ambazo tuliziweka mziache kama zilivyo na tuzirudishie. Alafu baada ya hapo sasa tathmini ifanyike haraka ili kubaini ni aina gani ya hekari au kiasi gani cha shamba limeondoka ili watu hao waweze kulipwa fidia. Mimi naamini kama tungekuja hapa tungewaelimisha kwanza, sidhani kama wangeng'oa beacon hawa, wasingeng'oa. Kwa hiyo jambo lolote lile ukitaka kulifanya kwa wananchi, kila ardhi ina mwenyewe. Kama sio mwananchi basi ni serikali. Hivyo basi unapofika kufanya jambo lolote, hebu washirikishe kwanza wao. Bwana, sisi tunataka tufanye jambo hili, tutaweka beacon 1 2 3. Baada ya hapo sasa tunakuja kufanya tathmini, tutawalipa fidia. Asingeng'oa mtu hata beacon moja, kwa sababu maeneo haya na wao wanajua wananchi kwamba hiki ni kichanzo cha maji. Sio kama wafahamu, wanafahamu vizuri tu. Nyie hamjui kwamba hapa kuna chanzo cha maji? Wanajua kwamba maji haya yanatumika mpaka huku chini Busokelo, Rungwe, Kyela, wanategemea chanzo hiki cha Mbaka. Lakini je, mliwaelimisha wananchi? Na ndio maana wakachukua hatua. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa kung'oa hizo beacon, hongereni sana. Lakini sasa niwaombe, kwa sababu nimekuja leo na mmeniona hapa, naomba hizi beacon sasa zirudi, ili zikisharudi sasa tufanye tathmini ili muweze kulipwa fidia. Hapo vipi? Beacon oye! Jambo lingine, niombe uongozi wa hapa wa kijiji hiki tushirikiane na wananchi wetu kutunza chanzo cha maji. Lakini ndugu zangu wananchi wa Ikama, nyinyi ndio mmebeba uhai wa wananchi wote wa huko na nyinyi wenyewe kwa ujumla. Kwa hiyo kama mmebeba uhai, najua mna watoto, mna wake, mna waume, mna familia. Hivyo basi mnatakiwa mjue hiki chanzo ni maisha yetu sote. Kwa hiyo mtakachokuwa mnakifanya hapa, mnachotunza, mnatunza chanzo cha maji ambacho kinaenda kusaidia wananchi walio wengi huko pamoja na nyinyi wenyewe. Kwa hiyo jambo mnalolifanya hapa la kutunza chanzo cha maji ni ibada tosha. Kwa hiyo mnaweza kushangaa uendi msikitini wala kanisani ukaenda mbinguni vizuri kabisa.
Tumefanya hatua ya kuweka mawe kwenye chanzo. Hiyo ni hatua ya awali kabisa tuliyoifanya sisi kama bonde, japo pia jamii hii imeathirika kidogo kwa sababu tumetoka nje ya ile mita 60. Tumetoka nje ya mita 60 kwa sababu moja, umuhimu wa chanzo hiki kwa jamii. Sasa hivi watu 86,000 wanategemea chanzo hiki. Kwa hiyo sisi tumepita kwanza kuainisha lile eneo lina ukubwa gani, lina hekta 57,000. Ndio tumeweka zile bikoni. Hatua ya pili tutapita pia kuainisha wale ambao wako nje ya mita 60, tuweze kukaa nao kuangalia yale maeneo yao na kufanya tathmini ili baadaye tuweze kuandika na kupeleka wizarani kuomba fedha kwa ajili ya kuwafanyia nani fidia.
Jina yangu naitwa Spekem Mwakingwe Tupwa, chifu wa eneo la Mbaka Juu. Nimefurahi sana ujio wa mkuu wa mkoa kuja kupanda miti na kutuelimisha. Kwanza kabisa sisi tulikuwa tumepata wasiwasi kwa sababu waliingia tu bila kututaarifu. Tulipokuta tunapata tu wanaweka vibikoni, basi kweli na sisi tulichukia na tukafanya mkutano, lakini baadaye wakaja kutueleza kwamba muendelee tu kulima yale mazao, maana tulikuwa tumeathirika. Kama mimi hapa nimechukuliwa heka 7. Ukiangalia hiyo kutoka hapa mpaka kule juu ni maeneo ya kwangu na wenzangu pia na kijiji jirani nditu pale nao wakafika hapa tukaelezana, lakini sasa ametufurahisha na mimi wananchi wangu nitaenda kuwarudisha kwamba jamani, mliong'oa karudishe bikoni zirudi pale pale, kwa sababu ametuambia tumeridhika kwamba msifikiri kwa mmeathirika kabisa, serikali itawafikiria. Nimefurahi sana.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.